Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Romy Jons hapa pamoja na Elizabeth nani Aunty Ezekiel bwana.
Nani? Aunty Ezekiel. Mm.
Aunty Ezekiel ameweza kumjibu Romy Jons kuhusiana na mwanaume ambaye yeye anamhitaji katika maisha yake.
Mm. Okay.
Kwa kweli jibu lake hata wewe hapo ulipo litakushangaza.
Mm.
Na sisi tukasema haina haja kuchekelea sisi wenyewe, bali inabidi bwana tuwasogezee pia wanafamilia Together muweze kujua bwana kwamba huyu mdada nini ambacho kakijibu kuhusiana na kitu ambacho Romy Jons kaweza kukueleza.
Okay. Mm. Okay.
By the way ni kwamba Romy Jons ameweza kuuliza kwamba wanawake leo naombeni mtuambie bwana, mnapenda watu wa aina gani katika maisha yenu?
Mm.
Yaani mnapenda waume wa aina gani?
Kuishi nao wa aina gani?
Romy Jons pale akataja sifa baadhi. Akataja warefu, wafupi, watanashati, wanaovutia, wanaonukia, wahuni, wanaomcha Mungu, wenye heshima, wenye kukuthamini, wenye kukuchekesha, wenye kukufikisha au wenye pesa.
Mm.
Hebu mtuambie wadada kimojawapo kwamba nyie mnapenda wanaume wa aina gani?
Kimojawapo wa aina gani? Kwa maanake na hiyo kuna mmoja ambao ya wenye kukufikisha. Kwa hiyo yenyewe ni kipengele yani.
Hey, kukufikisha.
Kinajitegemea.
Hey.
Eh? Kwa hiyo maanake
Hey. Kuna wanaume wengine kwenye 6 kwa 6 0.
Kwamba
Lakini sisi kuna nani?
Alikasusu.
Tunacheza na zile alikasusu. Tunacheza nazo mabaharia.
Mchuzi wa pweza.
Mabaharia tunacheza nazo hizo.
Sawa sawa.
Unaona, kwa kipengele hicho kukufikisha.
Hicho kinajitegemea. Kwa manake mwana lakini hicho kimejificha.
Yaani kuwafikisha wanawake ni kipengele kabisa.
Kimejificha mpaka mfikia hatua, yani ni hatua ya mwisho. Yani ameshakuona wewe ni mrefu, ni mtanashati, ni sio muhuni au ni mimi napenda wahuni.
Sawa, sawa. Sawa.
Unajua kuna mdada mwingine mimi napenda mshikaji ambaye ni kaksi, yani muhuni nini? Ananipeleka peleka zile yani kitale kitale yule
Kuna wanawake hivi hata mimi nilikuwa naye binti fulani hivi akawa anasema anipendi kwa sababu mimi ni mpole.
Mpole mpole yani.
Yaani anasema yeye anataka mwanaume mwenye kuvuruga yani.
Yani piga mabanzi nini?
Yaani ukimkosea na kupiga hata chupa. Yaani anapenda mwanaume hivi. Yaani wapo wanawake hivyo pia wanapenda hivyo.
Kwa hivyo of course sure.
Unaona sasa baada ya Romy Jons kuandika hivyo, Aunty Ezekiel hapa akaja akajibu. Akasema mimi mwanaume ambaye nampenda kwenye maisha yangu ni wale wadogo zetu.
Wadogo zetu. Yani ambao anawazidi.
Yaani wadogo zetu. Aunty Ezekiel tunafahamu yuko katika mahusiano na Kusa.
Na ya.
Na Kusa anamzidi, yani Aunty Ezekiel anamzidi Kusa umri. Maana yake Kusa anazidiwa na Aunty Ezekiel umri.
Yep, okay.
Sasa Aunty Ezekiel anasema yeye wanaume ambao wanawapenda ni wadogo zake.
Yani wale wadogo.
Wale wadogo kwake.
Kwa maana yake hata mimi naweza nikaenda pale nikatulia.
Nafasi ipo.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndo akasema anapenda wadogo zake, yani wale wadogo
Nafasi ipo. Sasa sisi damu inachemka.
Okay.
Sisi
Kwa hapendi washikaji wale wakubwa.
waishachoka.
Okay, wale wazee wenyewe wapo kwa ajili ya kutoa tu matumizi, pesa nini.
Kilomita zimesoma. Yeah.
Okay.
Sisi kilomita bado hazijasoma.
Kwa maana yake hao wadogo zetu wanaingia kwenye kipengele cha kwamba wanaokufikisha. Sawa sawa.
Hatuna heshima.
Heshima hazipo.
Hatuna urefu, hatuna utanashati, hatuna pesa.
Hakuna si nini, si utana ucha Mungu washagaacha wengine. Kwa maana yake wenyewe wapo kwenye kipengele wadogo, kwenye kipengele cha kuwafikisha.
Wadogo zetu kwenye kukufikisha.
Okay. Sawa sawa. Nimempata. Nimempenda.
Aunty Ezekiel baada ya kusema hivyo, Romy Jons akaja akasema kwamba kwa unamaanisha kama Kusa na Mose, sio? Mule mule.
Eh?
Romy Jons anasema kwa unamaanisha kama Kusa na Mose.
Kama Kusa na Mose Iyobo.
Maanake wanapenda watu kama hao.
Yeah.
Watu kama hao. Unaona sasa Aunty Ezekiel baada ya kusema hivi hapa kuna comments tofauti tofauti. Huyu hapa anasema kwamba da umetisha sana mama Nono. Mlebi show kwamba mlebi show huyo asitoke mikononi mwako.
Uendelee kuwa naye. Maana ya wewe unapenda wadogo. Eti Romy Jons akwambia kama Kusa na Mose.
Yes ndio.
Kwa maana yake Kusa na nili Mose Iyobo naye ni mdogo. Na Kusa bado naye ni kadogo.
Wote hao. Wote hao. Yaani Romy Jons nani hapo Aunty Ezekiel ndo moyo wake unasema mashallah.
Yani unafurahi. Kweli kweli.
Kadogo aka.
Size
Au ni kwa sababu kwamba mdogo nini ana uwezo wa kumcontrol.
kwamba akisema kwamba njoo leo nataka uje ulale mapema, Anakuja.
Wewe unamuonaga Kusa anavyosema, mimi Aunty Ezekiel anafundishaga vitu vingi sana.
Maanake kuna vitu ambavyo sivijui, ananielekeza,
Maanake Aunty Ezekiel ndo anataka mtu mwenye adabu kama huyo, kwamba asiyejua vitu vingi.
ambaye namsikiliza. Kwamba akiniambia hivi sometimes namsikiliza, akiongea hivi na nafanya. Kwa mimi namheshimu sana, ananifundisha mambo tofauti tofauti.
Kwamba licha kwamba ni mpenzi wangu, ni mzazi mwenzangu na nini, lakini dadangu.
Ananishauri.
Ananishauri kama dada.
Kuna sehemu nakwama. Okay. Ni vizuri eh?
Na kama hata mabanzi anapigwa.
Maanake ni vizuri, lakini sasa kama unakuwa
Kama mdogo mtu ukiambiwa na dada ukaonyesha mgomo.
unapigwa, lazima umeelekezwa ukaenda kinyume. Hivi kichwa chako wewe usikiaje wewe? Unapigwa moja pale alafu na kapu umeambia nikuelekeze ni hivi. Hapo pa moto sasa kwenye kupigana tena inakuwa sio fresh, sio ushikaji. Mimi najikataa mbona mapema sana.
Ulikuwa unataka kusema?
Nilikuwa nataka kusema ni furaha sana kuwa na mwanamke, yani ni mke wako lakini pia ni mshauri wako, anakusaidia kwa kila kitu, anakuelekeza kama mwalimu. Yani huyu hapa tukienda upande wa pili ni mwalimu wangu wa kunifundisha.
Sasa unakuta mtu sasa hivi mtu alizaliwa 80 anateswa na katoto kwa mwaka 2000.
Na katoto 2000 na 2000 ambao kana sasa jamani.
Nicheka jana jamaa fulani hivi anasema, yani mimi leo naelekea yani mimi ni wa 82 naelekea miaka 41. Leo napewa last chance na katoto kwa mwaka 2000.
Na katoto 2000 kananiambia nakupa last chance.
Mimi
Katoto kama mwaka 2000. Ila kwa Mungu siku hizi ni moto. Mtu jamaa na mandevu yake, jamaa mkubwa, alafu na katoto kama mwaka 2000, alafu jamani siku hizi siku zinaenda kwa kasi jamani.
Anapewa last chance na nakupa last chance.
Kwa hiyo mtoto wa mwaka 2000 aliyezaliwa mwezi wa pili tarehe 5, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 6 5.
Leo tarehe 6.
Tarehe 6. Tarehe 6. Alizaliwa tarehe 6, leo anakamilisha miaka 21. Kweli? Mwaka 2000 ya jamani. Mbona miaka inaenda kwa kasi hivi?
Hatari.
Sisi wana miaka 21. Wakati sisi miaka hiyo 2000 tuna harakati zetu za maisha, tunakimbiza harakati. Jamani.
Huyu hapa anasema kwamba da, Romy Jones umemuweza. Sasa kwamba Ezekiel umetisha. Kwa sababu kwamba akikujibu niambie. Kwamba huyu hapa anaenda kupumzika.
Kama kwa sababu amwambia kama
Kwamba Romy Jones, Ezekiel kama akikujibu
Kusa na Moze akijibu pale ndio.
niambie.
Afu amwambie kwamba amejibu.
Kwa sababu kwamba we mimi nakupendaga cause upo very very smart Ezekiel. Kwa sababu kwamba Romy Jones jibu matata sana hilo. Kwa sababu kwamba we aisewe ni hatari sana mpuzi kweli. Kwa sababu kwamba haki umetisha sana aisee. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mose Iyobo alikuwa mdogo wako au sio? Mwingine anasema kwamba Romy Jones nenda kwa Mangi Faster akupe Pepsi big ya baridi afu mwambie bili ni kwangu. Mwingine akaja akasema kwamba piga kelele kwa mama nono wake wewe. Mwingine akasema kwamba nakupenda sana Ezekiel. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu ambazo wameweza kudondosha kwa Aunty Ezekiel baada ya Ezekiel kusema kwamba yeye anapenda wanaume ambao ni wadogo kwake.
Wadogo zake.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.